Mtazamaji wa Mwambela Online TV, nipo hapa katika shule ya sekondari ya wasichana Korogwe, kukiwa na mkutano wa UWT mkoa wa Tanga, wakiwa na nia ya kuweza kufanya uchaguzi wa kutafuta wawakilishi wa wanawake ama katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni zoezi hili ambalo linaendelea hapa. Lakini nini ambacho tunasisitizwa na kuambiwa na viongozi zaidi, hasa katika swala zima la wanawake hawa kuweza kugombania nafasi mbalimbali za uongozi katika ngazi ya kijiji, mtaa, wilaya na hata ngazi nyingine za kitaifa, nini ambacho kinafanyika? Ungana nami Dominic Maro, Mwambela Online TV, tukiweza kupata ufafanuzi na katibu wa UWT mkoa wa Tanga akiwa anafafanua jambo hilo.
Mwambela Online TV.
Mimi naitwa Sofia Juma Nkupe, ni katibu wa UWT mkoa wa Tanga.
Hongera sana.
Asante na kushukuru.
Tukianza kufahamu katika chama utaratibu wa kuweza kupata viongozi huku ukoje? Unaweza ukatupitisha kidogo?
Utaratibu wa kupata viongozi ngazi ya chama au ngazi ya wabunge?
Ya UWT.
Utaratibu wa kupata viongozi ngazi ya UWT, yani kama vile wabunge au wawakilishi, ni kwamba ukifika wakati kama huu tunatangaza nafasi, wakina mama wote ambao wana sifa zile ambazo zinahitajika na jumuiya wanayo haki ya kuja kugombea fomu. Lakini haitoshi, mwanachama yote mwenye kadi ya chama na amezilipia ada zake kama kawaida anayo haki ya kuchagua au kuchaguliwa, ili mradi awe mwanachama. Lakini sifa kubwa ambayo tunawapata viongozi wetu ni kwamba kiongozi awe na kadi ya Chama cha Mapinduzi na kadi ya UWT. Hali kadhalika awe anajua kusoma na kuandika. Hivyo ndio vigezo vikubwa ambavyo tunaviangalia ili kumpata kiongozi kupitia ya UWT.
Na tukiangalia michakato hii inaendelea kuweza kupitia huko, hakuna swala la rushwa huko, katibu na hili?
Kwa ukweli mimi kama katibu nimekuwa niko makini sana kuliangalia hili swala. Kama endapo kuna mtu anapita vinginevyo, kwa sababu tangu mwanzo tushawaambia mtu atakayepita njia za panya adhabu zake zitakazochukuliwa yeye atakuwa anazijua. Kwa sababu kama wewe ukibainika hizi na umeshinda nafasi ya kwanza au ya pili, lakini ukipata katika hali ya kawaida, ulipata katika hali nyingine, huwezi kurudi, atarudishwa mtu mwingine ambaye alichukua. Kwa hiyo kuongoza nafasi ya kwanza si kushinda au sio kuteuliwa. Kuteuliwa tutakuja kuangalia tena sifa na vigezo na mwenendo mzima wa yule mwanachama aliyeomba ile nafasi.
Naam. Unaona gani hasa ukiwa kiongozi wa mama kuweza kugombea nafasi hizi?
Mimi ninachowaambia wakina mama waendelee kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali, kwa sababu uwezo tunao, sababu tunazo, na nia za kuongoza ndani ya serikali na katika chama pia tunayo.
Asante.
Asante.
Mwambela Online TV, basi kusikia kutoka kwa katibu UWT mkoa wa Tanga kuhamasisha wamama kuweza kufanya jitihada kuweza kupata nafasi au nyadhifa katika Chama cha Mapinduzi na maeneo mengine. Langu jina ni Dominic Maro, endelea kuangalia Mwambela Online TV.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.